411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Bana, kuna mgahawa, restaurant ambayo inajulikana kama Food Breathwork Experience. Food Breathwork Experience ni mgahawa ambao watu wanaenda kule kula chakula na kunywa vinywaji wakiwa uchi wa mnyama. Yeah. Yaani ukitaka kwenda kuingia kwa ndani kwenda kupata chakula chako, kwenda kujirusha, unaingia kwa ndani uchi, ni kama unaingia bafu hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba unaenda kuketi, upewe chakula, vinywaji, lakini unaambia kwamba humo ndani vyakula ambavyo vinapewa wateja ni chakula cha aina yote ambacho kimetokana na mimea. Kama wewe ni vegetarian, hii inakuhusu. Hamna vyakula vya nyama nyama humo ndani. Sasa unaingia huko ndani, lakini kiingilio, I say, kiingilio cha kuingia katika mgahawa huo ambao nimetoka kutajia, ambao unapatikana kule New York Marekani, ni kwamba unaanzia dola 44 mpaka dola 88, in between $44 to almost $88. Yani entrance kwa pesa za Kenya, acha nikupigia mahesabu haraka haraka usiumize kichwa chako, ni takriban shilingi 6,000 fulani hivi mpaka shilingi 12,000 fulani hivi za Kenya. Hiyo ndio entrance, kiingilio cha kuingia katika huu mgahawa ambao nimekuambia kwamba unajulikana kama Food Breathwork Experience, unapatikana kule New York Marekani. Najiuliza swali moja, ungetamani kwenda kupata misosi sehemu kama hii hapo? Imagine unaingia kwa ndani, toa nguo zote, waingia. Wanasema kwamba huwa wanafanya hivi kama njia ya kuweza kuunganisha nafsi zao na uhalisia wao, kwa kizungu connecting soul and the reality. Bana, kuna wakurungu ambao mimi naamini kabisa kwamba huu mkahawa ungekuwepo hapa 254 ungekuwa unajaa kinyama, mshikaji wangu, sio mchezo. Hii inaitwa hashtag 411 za dunia. Stick around and I need the 5-star presenter Rama K.
Your 5-star presenter.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.